Fitness Showtime. Mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Muddy Pesa, ndio amemaliza kufanya kazi yake na kazi yake ameifanya vizuri sana kwa kufanikiwa kufanya mechi yake kushinda mapema zaidi. Ya hapa tunapiga naye story mbili tatu tuweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na pambano lake alilomaliza kucheza hivi sasa. Mambo vipi Muddy?
Eh bwana, safi kaka, kwema?
Inakuwaje?
Fresh.
Kazi kazi.
Kazi kazi blaza.
Hongera sana kwa kushinda mapema sana.
Asante blaza.
Inakuwaje, mbona umeshinda mapema sana?
Yaani kwamba maandalizi niliyojiandaa ni mazuri zaidi, ndio maana yule hajafika mbali. Nimejiandaa vizuri sana vya kutosha, ndio maana yule hajafika mbali kabisa, mapema tu kalala pale. Maandalizi yalikuwa mazuri sana, afu sasa hivi nipo fit, yani atajichanganya sasa mbele yangu, ajue kabisa ana kazi kubwa sana yani. Ya sasa hivi.
Vipi unaonaje kwa upande wa wadau wanaokupa support mpaka kufikia hatua ya kufanya vizuri katika mechi zako, una kipi cha kuambia?
Mimi ninachosema kwamba wanaonisupport na kila kitu, naomba wasife moyo, wazidi kunisupport. Ya mimi naombea Mwenyezi Mungu atawalinda zaidi. Ya hivyo na wasichoke kunisupport. Na mimi najua kitu gani nakifanya.
Ya Ibrahim Class, mambo vipi?
Eh bwana, mambo poa kabisa.
Inakuwaje?
Eh bwana, fresh kabisa.
Ya naona upo na Muddy Pesa, hebu niambie nini inakuwaje?
Ya huyu ndugu yangu na tunasapotiana katika hili na lile, yani tukiwa mazoezini tuko pamoja, na vile pia tunakwenda kushukuru kwanza wadhamini ambao wako Marekani ambao wanatusupport, wakiwepo Blokwisa na kampani yake yote ambayo iko Amerika, ambao wanatusupport kwamba tunakuwa tuna nguvu, tunafanya mazoezi bila matatizo, na vile vile pia kuwashukuru walimu wetu. Kuna mwalimu hapa yupo teacher, na kwa kwamba wanatusomea katika vile vile. Na vile vile napenda kumshukuru Madula Mzee Bata Mzinga naye kwamba yuko na company sana yetu kutusupport sisi. Kwa vile vile nasema kwamba kila kitu ni maandalizi. Maandalizi yakiwa mazuri na ukiwa unakula vizuri, unafanya mazoezi, kila kitu kinakwenda kwa muda wake, lazima utakuwa vizuri. Kwa hiyo ushangae Muddy Pesa kwa hivi, kwa sababu alikuwa kashajipanga, kwa sababu bondia alicheza naye nilikuwa ni mzuri sana, bondia alicheza na Muddy Pesa. Sio mjua, kwa sababu mara kwanza ashacheza. Bondia mzuri. Kwa hiyo Muddy Pesa maandalizi yake imeonekana kuonekana bondia anaonekana vile kama vile ana kiwango, lakini Muddy Pesa kajiandaa vizuri, yuko fresh, na vile vile pia tunashukuru kila kitu kinaenda. Na vile Saidi Mkola vile vile kafanya vizuri, namshukuru vile vile kwanza tuseme mazoezi yetu, yani si mazoezi tunafanya kwa pamoja, yani tuna company kabisa, tunafanya mazoezi yetu na mechi tunafanya na company, na mpaka sasa umeona vitu vinaenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, na vile na wanaotusupport mbele yetu pia waendelee kutusupport, wasife moyo kwamba vijana tuendelee kufika mbali. Tuna malengo makubwa sana. Hapa bado, hapa ndio kama tunaanza yani. Kila siku bondia inabidi na huyo kama unaanza, sio umesema mimi nishajua, hapana. Kwa hiyo kila kitu kinaenda mdogo mdogo yani. Tunaanza, tunafika walikofika wenzetu.
Vizuri.
Yeah.
Kocha, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Fresh.
Fresh.
Hongera kwa kazi nzuri.
Ah, na mimi nashukuru.
Vipi, nimeona Muddy Pesa pale baada ya kumaliza kucheza mechi yake alikuwa yuko na Beka Ustazi, na juzi kati kipindi cha nyuma naona walishawahi kucheza na Beka Ustazi. Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hali kama ile?
Cha kuzungumzia kikubwa ambacho ninachokizungumzia mimi, baada ya kumaliza pale walivyocheza walikuwa pamoja, walioitwa na promoter Semunyu aliwaita. Wanataka wapewe mechi, lakini kikubwa sasa hivi Muddy anacheza kilo 60. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Beka Stars. Mimi mwenyewe pia vile vile napiga dua. Kama atakopo yuko tayari kuja kwenye kilo 60, tunamtaka hata kama kesho hiyo mechi iweke. Mimi mwenyewe napiga dua hiyo mechi ikae. Eh bwana, umeona? Niko naomba sana Beka Stars aje kwenye kilo 60 acheze tena na Muddy Pesa. Mimi roho inaniuma, najua ile mechi iliyochezeka siku ile pale. Yaani bado nina kitu moyoni mwangu. Kwa hiyo niko naomba Beka aje kwenye kilo 60 ili wapigane hawa. Umeona? Ampige tena.
Hongera sana.
Ndio kuongea safi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.